Hapa youth na hasira imekuwa ikikupata ovyo ovyo, njoo hapa mbele tukuombee, tukemee ile pepo la hasira, tukuachilie uwe huru, ufanye mambo yako sawa sawa. Wimbo ikiimba, njoo.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Hiyo pepo la hasira,
Omba, omba, utafute
ombea, ambia Mungu, hiyo pepo ya hasira, umesema unaenda kuagiza malaika ambao wanaenda kunipigania vita. Tunataka tukemee hiyo pepo, tuondoe ndani mwetu.
Wewe penye uko panguza jasho pole pole tu.
Tazameni kama uti nyuma, pande zote huoni, umeshindwa kama mimi. Pesa hakuna, mali umenyang'anywa, wamekukimbia uliowategemea. Nasikia sauti kilio.
Ndio nitakuwa mbele sasa, si ndio?
Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati wa leo, siku ambayo ametuandaa sisi kukuja mahali hapa kwa ajili ya mkutano wa vijana, na tumekuja mahali hapo na lengo moja ama lengo mbili. Tumekuja kusikia kutoka kwa Mungu kupitia neno la mtumishi wa Mungu, ili pia Mungu akarekebishe maisha yetu mahali ambapo tumeweza kukosea. Tutakapoondoka mahali hapa tukirudi katika maboma zetu, tuone mabadiliko makubwa katika njia zetu. Sema amen. Kwa majina, mtumishi wa Mungu Oliver Kinsey, na hudumu na kanisa la Faith Believers Church pale Murumba Branch. Mimi ni mzaliwa wa Vihiga County, mahali panaitwa Majengo. Sema amen. Nimefurahishwa sana na vijana, nimefurahishwa na nyimbo zenu na utii ambao mko nao mahali hapa. Sema amen. Tunapoangalia katika Biblia, kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo 4, ni 4 ngapi? 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Naweza pata muda kusomea, maana hiyo ndio msingi wetu wa siku ya leo.
Mathayo 4 tasoma. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Bwana Yesu na apewe sifa. Yesu alipandishwa na nini? Alipandishwa na Roho akaenda nyikani, na lengo lake alienda mahali pale ili afanye namna gani? Ajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Hakuenda tu mahali pale kukaa mstarehe, alienda akijua kana kwamba kuna majaribu ambayo yako mbele zake. So, wakati anapoondoka akienda, hakujua, hakuwa na wasiwasi. Alijua ya kwamba ni muda wake wa kujaribiwa imani yake. Sema amen. Sema amen. Na kinachonifurahisha ni kwamba hakuwa anajiongoza, alikuwa anaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Mara nyingi vijana tunapojaribiwa, tunajaribiwa kwa sababu hatuna kile kinachoweza kutusaidia ili tuweze kushinda majaribu. Haleluya. Yesu alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alimsaidia katika yale majaribu kumshinda nani? Bwana Yesu na apewe sifa. Ina maana ya kwamba sisi vijana katika majaribu ya kila siku, maana pia na imani ya kwamba mnajaribiwa, si ni ukweli? Haleluya. Haleluya. Katika majaribu ya kila siku, lazima mnapotaka kushinda, lazima vijana mjazwe na nguvu za Roho. Bwana Yesu na apewe sifa. Mnapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mtakuwa na nguvu ya kustahimili na kushinda kila jaribu linalokuja katika maisha yenu. Sema amen. So ni vizuri unapookoka, fuatilia sana upokee nguvu za Roho Mtakatifu kama kijana. Unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, utakuwa na nguvu ya kuweza kushinda mwili. Haleluya. Haleluya. Utakuwa na nguvu ya kustahimili kushinda nini? Mwili. Maana mwili ambao tumepewa vijana unawashwa na tamaa. Mwili huu uko mahali hapa, lakini mawazo yako yako mbali. Unapotaka kushinda mambo kama hayo, lazima kijana uzingatie sana katika maisha yako, ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Amekujibu? Ako naye? Eh? Ah, haleluya. Ni nani mahali hapa ambao amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Nataka nione ishara kwa mikono. Kijana tu ambaye amejazwa na nguvu za Roho, ishara kwa mkono, beba mkono wako juu. Ndio maana tunashindwa na nini? Ndio maana tunashindwa na shetani kupitia majaribu yake. Sema amen. So usiruhusu ibada hii inapoendelea, mafundisho haya yanapoendelea, hebu omba sana Mungu akujaze na nguvu mpya, nguvu za Roho Mtakatifu, ili uweze kushinda majaribu. Maana unahitaji kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Na huwezi mwandama Yesu pasipo kukanyaga katika miguu zake. Sema amen. Yeye alipoenda katika mlimani, alienda kujaribiwa na Ibilisi, lakini alikuwa anaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu endelea.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Akachukua imani ya kufunga muda wa siku ngapi? 40 mchana. Unajua, wakati ilipofika wakati wa lunch, vijana wengi akili zao zilipotea hapo, kwa sababu hawangeweza kustahimili majaribu ya nini? Ya njaa. Si ni ukweli? Na ndio unapata mara nyingi vijana kule shuleni wanaleta fujo kwa sababu pocket money inapoisha, anajua ya kwamba sasa hana mbele wala nyuma. Akili yake inamwambia mimi kufaulu, tujiunge vijana wawili watatu, tuchome nini? Turudi wapi? Kwa sababu huwezi stahimili njaa. Shangilia Yesu. Si ni ukweli? Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Yesu akajazwa na akaenda mlimani, akachukua muda wa siku 40 kufunga usiku na mchana. Wewe kijana umechukua hata siku moja kufunga? Nani amechukua kwa siku moja tu akasema hata leo nifunge kwa ajili ya maisha? Beba mkono juu. Ishara yetu ni God. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mwingine? Amen, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Haleluya. Tuko zaidi ya vijana hapa ni karibu 60 70, si kweli? So ni karibu watoto watano ambao wanachukua imani ya kufunga, lakini wengine sisi kushinda majaribu na kushinda mambo yale ambayo yanayotuandama sisi vijana ambao tumeokoka, tujifunze maombi ya kufunga na kuomba, itatusaidia sana. Tenga muda wako kuanzia asubuhi mpaka jioni, ombea maisha yako, ombea njia zako, ombea masomo yako, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Endelea kidogo.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Mjaribu akamjia, akamjaribu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa nani, amuru mawe haya yawe. Sisi kitu kinachotuangusha vijana ni mawazo yetu. Wakati tunapoamka asubuhi na uoni mbele wala nyuma, Ibilisi anakuambia kana kwamba kwa nyumba yenu hakuna chochote, unaweza tafuta njia ya mkato kupata chakula cha siku. Haleluya. Haleluya. Vijana wa Mungu, Bwana Yesu na apewe sifa. Wengi mnalala katika nyumba tofauti tofauti. Vijana wamekusanyika, vijana wawili watatu wanalala mahali pamoja. Na wamefika wakati njaa inafanya namna gani? Inawauma. Na vijana wanaangalia mbele, nyuma, hawana pesa ya kununua mkate. Mawazo yao inawaambia kwamba kitu cha maana sisi vijana kufaulu kushinda njaa hii ni tuingie katika shamba ya nani? Ya jirani. Tukachume mahindi pale pale. Hata wengine wanakata ndizi, sio watu wakubwa, ni vijana wa mama. Ukiingia Katika nyumba yao unaweza shangaa wana stoko ya chakula ya kutosha. Hao vijana tu ambao wameokoka hao, kwa sababu Ibilisi amejaribu imani yao kupitia katika njaa na hawana njia nyingine ya kufaulu katika maisha yao, basi tunatafuta njia ya mkato ambayo iweze leta faida na utukufu machoni pa nani? Nasema uongo? Hiyo nimedanganya, si ni ukweli? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Mungu. Bwana Yesu na apewe sifa. Tusiruhusu Ibilisi kutujaribu kwa mambo madogo yale ambayo tunaweza yashinda. Tumekuja mahali hapa kufungua akili zetu, tuone ni mahali gani ambapo tumekuwa tumeanguka, ili Mungu aweze kutuinua mara tena. Tumekuja mahali hapa kurekebishana tabia iliyokuwa mbovu ndani mwetu, Mungu aweze kuiondoa. Sema amen. Sema amen.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Yesu akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa nani? Kwa kinywa cha Mungu. Tukichukua neno vijana liwe ndani mwetu, tutakuwa washindi kwa kila jambo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa na neno la Mungu ndani mwetu kama vijana, Mungu atatusaidia kustahimili na kushinda majaribu ya nani? Ya shetani. Wakati majaribu inapokuja, inapata kana kwamba ndani mwako uko empty, hauna jambo lolote, hauna neno lolote, basi unapata kana kwamba tayari umeingizwa katika shimo lile ambalo haukuwa unatarajia kana kwamba unaweza fanya namna gani, unaweza ingizwa ndani. Amen. Amen. Vijana wasichana, unapata kana kwamba wameingizwa katika mambo yale ambayo hawakutarajia kwa sababu ya kukosa shilingi 50 ya kununua kile ambacho angehitaji katika maisha yake kukitumikia. Bwana Yesu na apewe sifa. So lazima tufunguke, tujue ya kwamba Mungu ametuita mahali hapa na kusudi, ya kwamba lazima tunapotaka tuwe wanafunzi bora wa kukaa katika neno la Mungu, tuwe na nguvu ya kushinda majaribu yanayoinuka katika maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Vijana wengi wamejitoa uhai kwa sababu ya majaribu. Vijana wengi wamejiingiza katika madawa za kulevya kwa sababu ya majaribu. Vijana wengi wameharibu ujanani wao kwa sababu ya majaribu. Lakini wewe, hata kama ulikuwa umeanguka, leo ni wakati wako wa kusimama tena na uambie Mungu ya kwamba niko mahali hapa siku ya leo, nataka Bwana unijaze nguvu mpya, unijaze roho mpya, ili katika maisha yangu yale yote ambayo yanayoniandama na kunijaribu na kuniangusha, unipe nguvu ya kushinda, ili niweze kusimama na kuendelea, nione maisha mapya katika maisha yangu. Sema amen. Haleluya. Ambia mwenzako kuna kusimama tena. Hiyo sio mwisho wa maisha. Hata kama uliteleza ukaanguka. Wasichana waliteleza wakapata mimba ya mapema, si ni kweli? Haimaanishi ya kwamba hiyo ndio maisha ya mwisho. Umrudie tu Mungu na uombe Mungu akujaze na nguvu mpya, utasimama tena, yale maono ambayo uko nayo utatimiza. Haleluya. Wengine hamkufaulu katika mitihani, labda ile grade uliyokuwa unahitaji haukuweza kufanikiwa. Hiyo sio mwisho wa maisha, kuna kusimama tena. Ambia mwenzako kuna kusimama tena. Shangilia Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Enda nami katika Biblia kitabu cha Danieli. Danieli. Hiyo nilikuwa naguzia tu kwa sababu ya siku ya leo.
Danieli 1. Danieli 1. Umepata? Mmepata? Haleluya. Karibu sana Bishop. Karibu sana. Danieli 1, anza kusoma mstari wa 3. Inasemaje?
Biblia inasema, mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
Inasemaje? Awalete baadhi ya wana wa Israeli. Hili ni jambo ambalo mfalme analiongelea kwa ajili ya mkuu wa matowashi. Anamwambia anahitaji vijana. Hebu endelea.
wa uzao wa kifalme
Anataka vijana wa uzao wa kifalme,
na wa uzao wa kiungwana,
Na uzao wa kiungwana.
vijana wasio na mawaa,
Vijana ambao hawana nini? Lazima tunaelewana. Tuna communicate sisi na nyinyi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Vijana wasiokuwa na nini? Na mawaa,
wazuri wa uso,
Wazuri katika nyuso zao kama nyinyi vile ambao mko mahali hapa siku ya leo, mmejawa na uzuri katika nyuso zenu,
wajuzi wa hekima,
Mna ujuzi wa hekima, jinsi askofu alivyofundisha kuhusu vipawa. Mwingine akabeba akasema na kipawa cha hekima, ni baraka sana,
werevu kwa sababu ya maarifa yao,
Wana werevu kwa sababu ya maarifa. Mungu amewapatia maarifa kama vijana,
wenye kufahamu elimu,
Mna ufahamu katika elimu maana mmegraduate. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Kuna wale ambao wangali katika darasa la msingi, kuna wale ambao wangali katika sekondari, kuna wale walio katika university, kuna wale walio katika macollege, na kuna wale ambao wamefanya namna gani? Wamesha graduate. Sema amen. Wana hekima, wana akili, wana ufahamu katika akilini mwao,
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Mfalme anahitaji vijana kama hawa wakuje na wasimame katika jumba lake. Sema amen. Sema amen. Vijana, semeni amen. Mfalme anahitaji vijana hawa walio na maarifa, vijana walio na hekima, walio na nyuso ambazo zinazong'aa, vijana ambao hawana mawa, hawana uovu wowote katika miili zao, vijana ambao wamesimama imara katika neno la Mungu. Anataka vijana hao wakuje na wakusanyike katika jumba la mfalme. Sema amen. Sema amen.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo.
Akawaambia kana kwamba basi vijana hao ukawafundishe na elimu ya Wakaldayo.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Mfalme akasema ya kwamba vijana hawa nawaagazia nini? Posho la chakula cha. Sema amen. Unajua wakati mwingine Rais Uhuru Kenyatta anaweza kualika State House kama kijana. Nasema vijana hawa wanataka wakae hapa, wakule hapa, waoge hapa, wafurahishwe hapa, ili nataka nione jinsi Mungu anavyowainua. Sema amen. Basi hao vijana walipata nafasi ya kwenda kukaa katika nyumba ya mfalme. Lakini mfalme alihitaji wawe wanapewa posho la chakula kinachotoka katika meza ya nani? Ya mfalme. Walikuwa vijana speshali. Bwana Yesu na apewe sifa. Mfalme alihitaji vijana hawa wakule katika high table, mahali palipo na heshima. Hebu endelea tusikie.
na ya divai aliyokunywa.
Aha.
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3.
Anasema vijana walishwe muda wa miaka. Bwana apewe sifa. Kweli kweli, nani alisema hao washakula maharagwe wanalalaga, na naona wamelala. Hii darasa limelala kabisa. Tunaona kama huyo amelala. Sisemi uongo, tunaona amelala kabisa.
Ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Wakaagizwa wapewe chakula kwa miaka mingapi? Alafu mwisho wake wakuja wakasimama mbele za mfalme.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Yes.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hajatia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Na Danieli akaazimu ndani ya moyo wake kwamba hataweza kujitia najisi katika chakula cha nani? Nataka tusikizane mahali. Danieli pamoja na wale vijana wanne wakasema ya kwamba hapana, sisi tumelelewa katika njia za Mungu na hatutaweza kukubali kulishwa vyakula vya unajisi vya mfalme. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati Yesu anapojaribiwa muda wa siku 40, Biblia inasema ya kwamba Ibilisi akamshukia akamwambia kana kwamba badilisha mawe haya yawe nini? Alikubali. Halo? Alikubali. Kwa nini alikataa? Kuna kitu special alichokuwa amekibeba ndani mwake. Hakuwa anataka kile kitu kipotee kwa sababu ya mambo madhaifu ya mtu anayeitwa nani? Shetani. Sema amen. Hawa vijana wanne kuna maono waliokuwa nayo, kuna mambo mazuri waliokuwa wameyabeba katika maisha yao, na wakajua ya kwamba ikiwa wataenda kukaa na kukula vyakula vya mfalme, vyakula vilivyo najisi. Maana mfalme alikuwa ameandaa vyakula, lakini havikuwa ni vya kuleta utukufu machoni pa nani? Haleluya! Basi hao vijana wanne wakasema ya kwamba sisi hatutaweza kukula. Ina maana ya kwamba waliheshimu Kristo wao, waliheshimu wanafunzi wao, waliheshimu Mungu wao, wakasema ya kwamba hata kama tutapewa vitu vya namna gani vizuri, tutaendelea kumheshimu Mungu katika tabu ambayo tuko nayo, kuliko kwenda kujiweka najis kwa vyakula vya mfalme vitakavyotoa utukufu wa Mungu ndani ya maisha yetu.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Vijana, ninazungumza na vijana. Usikubali kuharibu mwili wako kwa sababu ya mambo madogo yale ambayo shetani anayatumikia kuharibu maisha yako ya baadaye. Haleluya. Vijana wengi wameharibu uhusiano wao na Mungu kwa sababu ya fedha ama pesa. Tumefundishwa na mwalimu aliyekuwa mahali hapa ya kwamba wengi wamejiingiza katika nguvu za Illuminati. Wengi wamejichafua mwili kwa sababu ya usherati na tamaa za kimwili. Hawatalinda utakatifu wa Mungu katika maisha yao. Lakini nataka nikuhimize ya kwamba haujachelewa, maana Mungu amekuleta mahali hapa na kusudi ya kwamba unaweza kusimama mara tena na uambie Mungu ya kwamba licha ya kwamba nilikula vyakula viovu, nilishiriki mambo maovu, nilikaa katika hali ya kutenda mambo yasiyokupendeza Mungu, lakini naweza kiri na nitubu na nirudi katika njia ya kuwa mwanafunzi na nikuandame mara tena.
Amen.
Shangilia Yesu. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kana kwamba umepoteza uhusiano wako na wazazi wako, umepoteza uhusiano wako na walimu kwa sababu ya tabia iliyo mbaya ndani mwako. Ina maana ya kwamba leo hii unaweza amua na moyo wako kupitia katika mafundisho haya na useme ya kwamba nataka nirekebishe, nataka nifungue njia zangu tena, nataka nirudi katika njia zile ambazo zinaweza leta utukufu wa Mungu katika maisha yangu. Mungu hataweza kukukataa, maana Mungu amekuleta mahali hapa uweze kurekebisha tabia iliyo mbaya ndani mwako.
Unaweza iwacha siku ya leo na Mungu akusaidie tena ukasimame katika utakatifu wa nani? Sema amen. Sema amen. Endelea kidogo.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Rudia kidogo, maana kuna mtoto anatupigia kelele huko. Rudia kidogo.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Akaomba mkuu wa matowashi ya kwamba ampe ruhusa asijitie nini? Unajisi.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Mungu akamjalia kibali Danieli, akapata huruma mbele yule mkuu kwa ajili ya yale mambo ambayo aliyokuwa anahitaji katika maisha yake. Sema amen. Unahitaji kibali mara tena. Unahitaji Mungu akupe kibali. Bwana Yesu na apewe sifa. Wewe kijana unahitaji kibali mara tena. Unahitaji Mungu akurudishie kibali tena katika maisha yako. Na jambo kuu ni lazima ujitenge na mambo yale yanaweza leta aibu katika maisha yako. Ujitenge na marafiki wale ambao wana Joseph. Haleluya. Unaweza kuwa umebeba maono, lakini wale ambao wanaoshiriki shirikisho nao na yale maono ambayo uko nayo ni watu wa kuwa maono yako. Haimaanishi kwamba ndio mwisho wako. Unapoangalia historia ya Joseph, Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali ndugu zake wakamchukia kwa sababu alianza kuona utukufu wa Mungu ukimmulikia ndani ya maisha yake. Sema amen. Haleluya. Amusha huyo, mwambie amka.
Waya boka bo.
Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Tunaelewana kweli? Nazungumza kuhusu nani? Nazungumza kuhusu nani? Aliyekuwa amebeba maono. Bwana Yesu na apewe sifa. Shetani huyu hakuweza kuacha maisha ya Yusufu. Aliandama mpaka ndugu zake wakamuuza. Biblia inasema ya kwamba waliuza kwa sababu walihitaji kuua maono iliyokuwa ndani mwake. Kitu kinachonifurahisha katika maisha ya Joseph ni kwamba alikuwa mtiifu. Tumefundishwa mahali hapa kuwa watiifu, si ni ukweli? Alikuwa anamtii nani? Mungu. Alikuwa anamheshimu Mungu muumba wake, na wakati mwingi hakuwa anatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Alipoona ya kwamba anasukuma kutenda yasiyofurahisha Mungu, alikuwa anatoka mahali pale. Halo? Bwana Yesu na apewe sifa. Maisha ya Joseph tunafundishwa ya kwamba akafika mahali alipouzwa akapelekwa katika nyumba ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa nani? Potifa. Potifa, Joseph akapata kibali jinsi Danieli alipopokea kibali mbele ya towashi. Tena Joseph akapokea kibali mbele ya Potifa, akampatia nafasi ya kumiliki, akampa nafasi ya kulinda, akampa nafasi ya kuongoza, akampa nafasi ya kuwa mlinzi wa nyumba yake. Sema amen. Lakini shetani hakuacha kumjaribu. Biblia inasema ya kwamba mke wa Potifa akamtamani nani? Haleluya. Akamtamani Josefu. Kwa nini? Kwa nini mke wa Potifa anamtamani Josefu? Lengo la shetani alikuwa anataka kuwa yale maono ambayo Mungu aliyokuwa ameanzisha katika maisha ya nani? Ya Joseph. Hata wewe shetani kazi yake anataka auwe maono yako. Anataka kijana, una maono ya kwenda mbele, una maono ya kwenda mbali sana, lakini shetani anataka kuyaua ili maisha yako uwe mtu wa kuzungukia tu mahali. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Bwana Yesu na apewe sifa. Wakati anapojaribiwa na Potifa, Joseph akaambia mke wa Potifa ya kwamba sitaweza kufanya makosa na kutenda dhambi hii mbele za Mungu wangu. Akashinda lile jaribu. Sema amen.
Shinda jaribu. Ulize mwenzako, wewe umeshinda majaribu mangapi? Mwambie akupatie tu moja. Haleluya. Haleluya. Muulize Bwana, na wewe kijana kweli ulishinda ama ulishindwa? Muulize ulishinda ama ulishindwa? Na ukimwangalia vizuri, hebu muangalie. Mulikia macho. Toa macho ya ndani kabisa, muangalie vizuri. Alishinda ama alishindwa?
Alishindwa.
Mtumishi amesema mpaka alishindwa. Sema amen. Na Yesu alishindwa ama alishinda? Haleluya. Danieli alishindwa ama alishinda? So wewe unatakana uwe katika sehemu gani? Ya kushindwa ama ya kushinda? Na unapojiangalia wewe ni wa kushinda. Good. Hawa wamesema yeye wana imani ya kwamba kuanzia sasa wana nguvu ya kushinda nini? Majaribu. Ili wawe wanafunzi bora machoni pa nani? Pa Mungu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Wewe shangilia Yesu. Haleluya. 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 Mungu atupe neema ya kuwa namna gani? Ya kushinda. Basi Joseph akashinda majaribu. Na kushinda kwake pia kukawa na challenge. Maana mke wa Potifa akabaki na nguo lake, akabaki na vazi yake. Na akasema ya kwamba alitaka kufanya namna gani? Kunishika kwa nguvu. Unaposhinda majaribu, shetani atakupaka nini? Matope. Haleluya. Na kupaka matope, vijana wengi wanapopakwa matope ndio wanaanguka kabisa. Unasema wewe ndio ulifanya hii. Wewe ndio kama ndani mwako kwa uhakika hujafanya, usiwe na wasiwasi. Maana Mungu atasimama pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Malizia hapo kidogo kwa Danieli.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme, aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana kirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi, ambaye mkuu wa matowashi alimweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Mishaeli. Azaria. Hawakutaka vitu vitamu, walitaka tu wapewe mtama na maji wanywe, na wajaribiwe kwa muda wa siku ngapi? Waone kama watafaulu kupita nini? Mtihani. Haleluya. Haleluya.
Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona.
Yes.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
10, eh?
Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi.
Haleluya. Shangilia Yesu kwanza. Hata baada ya siku ngapi? Nyuso zao zilikuwa nzuri. Angalia mwenzako katika uso wake. Unaonaje uso wake ni mzuri ama amejichafua? Haleluya. Angalia mwenzako katika macho yake. Ukienda kule town unaweza shangaa vijana nyuso zao nyuso zao kwa sababu wametumikia vitu. Kuna wengine ambao nakutaka nao wamebeba chupa kama hiyo. Hata leo nimeanza kuwaona wakianza kuja huko kwetu kwetu. Unajua walikuwa tu ameweka tu chupa wapi?
Sio chupa hiyo, ni microphone ya wireless.
Ukimwangalia katika uso ni mtu wa kutisha sana. Mnataka muwe hivyo? Na kwa nini mmejiingiza katika madawa za kulevya? Kwa sababu itabadilisha sura zenu. Halo? Unajua wanaweza sema hapana pastor sisi, lakini wanatumikia madawa. Hao hao hata na wasichana. Hiyo nimeshangaa mwisho, hata wasichana wadogo siku hizi wanavuta tu. Na ni wasichana wa shule. Ukitaka kujua ni ukweli, wacha watoto wafunge shule. Na vile wamerudisha safari ya usiku, uwe kwa stage usiku na uanze kuona vituko. Vijana ambao wamefunga shule form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 wamebadilisha nguo zao, na tena hao wasichana wamebadilisha nguo zao. Sasa ni kuingia kila kijiji na kutafuta. Wakiingia kwa gari mambo imebadilika. Tena wanataka tu wawe na gari yao peke yao. Nyinyi ambia mwenzako wewe.
Wewe unaongea kwa sauti zote.
Ama nyinyi hamjawahi ona? Ah, hujawahi ona? Wewe bado utaona tu. Nani ashawahi ona mambo hapo anasema? Hamjaona? Hata hapa Kakamega hamjaona? Vijana wakishafunga shule wamebadilisha. Ile mavazi ya shule hakuna. Wamebadilisha, wamepata hata sio wanatoa wapi. Na mtoto sio huku, ni mtoto anatoka kule Nyeri. Mtoto anatoka kule Embu. Mtoto anatoka kule Bungoma. Lakini napata alitoka nyumbani akiwa na nguo ya shule. Lakini anapofika town nguo ya shule hii nguo hizi anapataga wapi? Hii mambo huwa muoni? Na si nyinyi ndio huwa mnafanya hivyo? Biblia imesema ya kwamba tusinajisi Ukristo wetu kwa mambo madogo yale ambayo tunayoyaona, ili Mungu aweze kutusaidia na aweze kutukuza. Tumekuja mahali hapa kufundishana na kurekebishana, ili mahali ambapo tumekosea Mungu aweze kutusaidia, Mungu aweze kutuinua. Sema amen. Sema amen. Nataka niende katika kitabu cha mwisho ikiwezekana. Fungua na kitabu cha Mhubiri 1, Mhubiri 12. Kitabu cha Mhubiri 12 kuanzia mstari wa kwanza. Inasemaje? Oh, tafuta tu, tafuta tu pole pole. Mhubiri, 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 Mhubiri. Umepata? Nakupa tu muda maana wewe ndio umesimama sasa uko na mkono. 12.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mhubiri 12 inasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Biblia imesemaje? Sasa wewe unataka kumkumbuka kama uko mzee. Huu ndio wakati wako mzuri wa kumkumbuka Muumba. Sema amen. Umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Huu ndio wakati unaweza tembea utoke hata mahali hapa na miguu ufike Majengo na hujachoka, kwa sababu Mungu ametia nguvu mpya ndani ya maisha yako. Ukumbuke Mungu, umkumbuke Mungu siku za ujanani mwako. Vijana, tumrudie Mungu, tuache mambo ambayo tunayotenda yatakayotuletea aibu katika siku zetu za mwisho. Sema amen.
Kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Kuna siku zinazokuja zitakuwa ni siku mbaya sana. Utatafuta njia ya kumjua Mungu mpendwa, haitawezekana. Wakati huu ambao Mungu amekupatia nafasi ya kukuja mahali hapa, usichukue jambo hili kuwa ni mzaha. Mungu amekuleta mahali hapa na kusudi ya kwamba ubadilike. Mungu amekuleta na mahali hapa na kusudi.
Hizo. Sema amen. Sema amen.
Wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Kuna miaka ambazo zitakazokuja utakuwa mzee. Haleluya. Utaanza kusema, ai, maisha imekuwa magumu. Huu ndio wakati unaweza shape maisha yako. Huu ndio wakati unaweza target kile unachokihitaji katika maisha. Haleluya. Haleluya. Huu ndio wakati unaweza focus katika maisha yako na katika masomo yako. Huu ndio wakati unaweza rekebisha vitu vinavyoenda katika njia mbaya. Huu ndio wakati wako. Usingojee itakapofika wakati ambao umekuwa mzee uanze kulalamika na kunung'unika. Hapana. Huu ndio wakati, kama ulikuwa umechagua njia mbaya, uachane nayo. Huu ndio wakati, kama ulikuwa umechagua njia mbovu, uachane nayo. Haleluya. Kuna mtindo ambao umeendelea katika shule zetu, watoto wanachoma tu mashule. Na sio wewe, ni hawa tu. Si wako tu miongoni mwetu. So Mungu atusaidie. Mungu atupiganie sana. Mungu atupe neema na kibali tuweze kujua kana kwamba siku tunazoishi katika ulimwengu zinaenda, na sisi tutafika wakati wa kuwa wazee. Tutajivunia nini? Asante sana kwa mchungaji alisema kana kwamba nyinyi ndio benki ya wazazi wetu. Sasa alisema hivi, wewe ndio Equity. Wewe. Na wewe ndio banki Na wewe ndio KCB.
KCB.
Na wewe ndio M-Pesa. Na wewe ndio M-Shwari. Ole wake aliyefululiza. Fululiza mimi hiyo ni pepo huwa silitaki katika jina la Yesu. Mungu amani awabariki. Mungu amani awabariki sana.
Yes. Amen.
Amen. Karibu Bishop.
Asante. Tumpigie makofi mazuri.